Mimi nakupenda. Alafu nataka nikununulie gari.
Gari. Nitafurahi sana baby. Maana mimi hamna gari kweli.
Nikununulie gari. Nakupenda baby.
Alafu kitu kingine leo umependeza.
Ila nakuomba tafadhali usipende kuniongopea.
Ah, sikukope mimi nitakupe.
Habari za kazi.
Nzuri.
Safi.
Naona huko faraka unajiburudisha na nani?
Bebi wangu.
Amani ipo.
Bebi wangu.
Hivi kweli mama unasema kabisa nina bebi wangu. Hivi kitendo unachokifanya hapa ni sawa kweli?
Sasa kwani kuna tatizo gani? Kwani umetukuta tuko uchi? Mbona bwana utu unapenda kunifatafata sana mimi?
Okay, fresh.
Eh?
Usiseme napenda kukufuatilia. Hilo swala la kuniambia kwani uko uchi. Yaani kwa dalili ninazoziona bora hata ningekukuta huko uchi mama yangu. Hivi huyu si sawa na mtoto wako mama?
Mwanangu mimi nimemzaa. Eh? Mbona bwana utu unapenda kuongelea maneno ya watu? Huyu ni mwanangu nimemzaa mimi.
Yaani kiasi kwamba kama ikatokea emergency mtu aliyefariki mwaka 70 akaja akafufuka mwaka 2018 anaweza akafa tena kwa pressure kwa kitendo unachokifanya.
Hivi wewe mimi nakuuliza bwana utu. Wewe wale watu wale wanaume wale watu wazee kabisa, wazee kabisa wanachukua jukuu zao watatu. Mimi leo unaniona na bebi wangu, unaona uchungu, unakuja kunichongea chongea maneno hapa.
Yaani safi kabisa. Ndio maana nikaomba samahani nikasema hivi, kwanza naomba unisamehe. Eh? Yaani ukiona mtu mzima sijui kababu kamemchukua mtoto mdogo hata kama kameoa kwa milioni 50 maana yake kamebaka. Are you ready?
Lazima tusifuatiliane.
Tulia mcheza kisingeli, tusingiliane. Ukiona ka bibi kanahangaika na vijana wadogo wadogo mnaita Serengeti Boys, ujue nako kanabaka. Kwa kinachofanyika hapa, huu ni unyanyasaji wa kijinsia.
Bwana utu, naomba unisamehe.
Usiniombe mimi msamaha.
Naomba unisamehe.
Muombe Mungu aliye juu mbinguni huko. Ujue kwamba tukio unalofanya sio tukio jema. Tuwe na roho za utu. Mtoto wa mwenzio sawa na mtoto wako mama.
Naomba unisamehe.
Huyu si mtoto wako kabisa huyu, unaweza kumzaa we mama, unahangaika na vitoto vidogo vidogo kwenye mapagala asubuhi kweli? Umefanya kosa kubwa sana, yani mbele za jamii inayokuangalia sasa hivi inaona kabisa nyinyi ndio mavirus mnaosababisha kizazi kiwe cha vurugu vurugu. Watu wanakuwa utafikiri wacheza sijui nini, yani vurugu.
Naomba unisamehe.
We kijana, hebu kwenda shule. Nenda, nenda shule kasome. Pumbavu.
Naomba unisamehe bwana utu.
Muombe Mungu akusamehe. Naambiwa pambana na hali yako.
Lazima kama sisi kama tunaweza kufanya mambo hayo.
Ugumu huko mpaka kwa vibibi kumbe.